Refresh.
Stepping on straight up mpaka +254 Kenya, tupo na MC Jessy. Of course juzi tulikuwa na Eric Omondi, so leo hebu tumsikilize MC Jessy ana nini cha kutueleza. So imekuwa ni mara ya kwanza MC Jessy kukanyaga ardhi ya Tanzania, and hapa tupo naye akitueleza ni kitu gani ambacho alivyoingia tu Bongo kikamshangaza.
Tanzania kwanza, upendo wao umezidi. Watu ni wakarimu, wanaomba kila wakati, wanakuomba kila wakati, naomba nipite, naomba, unaomba, si upite tu, ati naomba nipishe mwanangu, naomba unipe maji. Ukienda kwa duka unaomba na uko na pesa, nunua, mwambie nipe hiki, nataka hiki. Ati unataka we nani? Wa Tanzania wamenishangaza, ukarimu wao umekita mizizi. Uko beyond vile nilikuwa na expect. That is one. Tulienda kwa hoteli tukaitisha chakula. Tukasema mimi nataka kula kuku na mashed potato. Tukaitisha, tukangoja. Wajua kule Kenya tumezoea ukiitisha dakika 10 maximum ushapewa chakula. Nilingoja. Nikadhani wameenda kuchinja kuku alafu wakuje ndio sasa wanatoa. Enyewe mimi ni mnono. Sasa ati wameenda kuchinja kuku ndio wameenda kuvuna mandizi watutengenezee na viazi watutengenezee mashed potato. Tulisubiri. Nilienda lunch saa 6 mchana, wakaleta chakula saa 8. Masaa mangapi? Ndugu yangu, Tanzania unaweza kufa na njaa ukingoja chakula. Hata wale wanauza tu hapa kwa vibanda vibanda, unaona ndio hii kuku hapa. Kuna mwingine tulienda tukapata anauza njugu kadhaa, njugu karanga konazo kadhaa pale zimefungwa, ziko kama pakiti 10. Tukamwambia tupatie, tunataka njugu. Akasema haya basi. Tukamwambia hizi zote ni hela ngapi? Akatuambia. Tukamwambia tupatie. Akakataa, akatuambia niwapatie hizi zote alafu niuze nini? Na akakataa. Akakataa. Hivi ni vituko vya daa, nimeshangaa sana na Tanzania. Lakini upendo, watu hapo wana upendo mwingi sana. Na ndio imenifurahisha.
This is how we live here, MC Jessy. Ndivyo tunavyoishi Tanzania. Watanzania ni wanyenyekevu. Kila kitu tunaomba, sio nipatie kama the way you guys do it. But anyways, tukiachana na hivyo, imezoeleka kuona kwamba mafahari wawili wanasema hawakai zizi moja. Yaani watu ambao wana uwezo ambao uko sawa au watu ambao wamefanikiwa kukaa sehemu moja au kuwa na bondi inakuwa ni nadra sana. And hii tunaiona kwa MC Jessy, Eric Omondi pamoja na Salvador ambao wote ni wachekeshaji maarufu sana Afrika, wote ni wana vipaji vikubwa, wote wana mashabiki wa kutosha, wote wana mafanikio vizuri kabisa, lakini hatujawahi kusikia beef yoyote kati ya hawa watatu, kitu ambacho kinapendeza, lakini pia sio mbaya kama tukiuliza kitu gani ambacho kinawa connect you guys, kitu gani ambacho kinawafanya msichukiane au msioneane wivu, whatever the case.
Comedy unaifanya kutoka kwa roho. Lazima ukuwe na upendo, lazima ukuwe na furaha ndio uweze kufanya comedy. So si rahisi uweze kuwa na beef kwenye comedy kwa sababu ni upendo, unaangalia watu unawapenda, unasikia tu kukaa na watu. Kwa hivyo huwezi kuwa na chuki ndani yako na utoboe comedy. Ukiona umeanza beef, ujue wewe unaenda chini. Kwa hivyo sisi tuna upendo, tunapendana, tunajua huu ni usanii tu. Ni usanii, lakini tukishamaliza usanii sisi ni binadamu. Eric Omondi ndugu yangu, tumefanya kazi na yeye zaidi ya miaka 15 hivi pale kwenye Churchill Show na mambo mengine anafanya. Tunaishi na yeye Kenya. Ako na style yake na style yangu. Salvador anaishi Uganda, ako na style yake, niko na style yangu. Yeye akiongea anaongea mambo ya Mbokolo. Mimi sizungumzi mambo ya Mbokolo. Kwa hivyo zile style zetu tofauti ndio zinatufanya kila mtu awe giant kivyake. Napata Eric Omondi ni mkubwa, MC Jessy ni mkubwa, Salvador ni mkubwa, kwa sababu stori zetu ni tofauti. Sasa ile utofauti wetu kwa content ndio inatufanya kila mtu anakuwa giant kivyake. Now we understand that, na ndio sababu tunaishi hivyo tukiwa marafiki. Tunajua style ya Eric Omondi, yeye atarukaruka stage yote, Mimi nitazungumza, Salvador atatunonea kwenye stage na mambo yake. So kila mtu ana style yake na hiyo ndio nguvu yetu.
Safi, mwaka 2020 kitu gani ambacho unajivunia?
Mwaka wa corona wewe unaweza jivunia nini wewe? Mwaka umeanza ukaisha kama tumelala. Brother, hapa Tanzania nyinyi mna bahati sana. Ati hapa hakuna corona. Hamvai mask. Muko party after party. Kenya, bro, tunakaa ndani ya nyumba. Hakuna. Sasa ukiniuliza unajivunia nini mwaka 2020? Unajivunia nini? Kusanitize mask. Lakini naweza sema besides kuwa na corona kule Kenya na kwamba tufanye mashow, mwaka wa 2020 ulifanya tukaweza kulaunch kipindi changu cha Jessy Junction. Na kwa sababu hatufanyi ile Churchill Show kwa sasa, tukaweza kukirekodi ndani ya nyumba. Sasa tukapangisha nyumba fulani hapo, tukaitengeza ikakuwa set, na watu wamekipenda sana. Ukienda YouTube utakiona.
Huoni kama ni mafanikio hayo? Hayo ni mafanikio.
Haya ni mafanikio, ndio sababu nasema ni mafanikio. Besides kuwa kuna corona, haya sasa ni mafanikio ambayo naweza sema 2020 ilikuwa mwaka wa kureinvent. Utafute namna ingine. Hii ambayo umekuwa ukifanya haya imefungwa. Sasa namna nyingine ni ipi? Sasa ndio hicho kipindi sasa.
Okay, so juzi tulikuwa na Eric Omondi na moja kati ya vitu ambavyo au kasoro alizotoa kwako wewe MC Jessy pamoja na Salvador ni kwamba nyie wawili mna sura mbaya sana. Uzuri mna vipaji, ila tatizo ni kwamba mna sura mbaya pamoja na mna vitambi, hamtowezana kabisa.
Alisema tuna sura mbaya na tuna vitambi. Yeye mbona vile amekauka? Umemwona vile amekauka yeye? Yeye amekauka sana akipaka mafuta yanayeyuka kwenye mwili. Sasa yeye amekonda sana, anahitaji msaada. Tunafaa tumweke kwenye picha ya UNICEF. Unajua wakati tunaomba msaada nchi za ng'ambo zisaidie Afrika, tunafaa kutumia picha ya Eric Omondi ndio tusaidiwe na USAID, misaada ije Kenya, tutumie picha yake. Salvador ni mnono sana, hapo nakubali, na ana kitambi sana. Mimi nimeshona. Mimi hata kuna wasichana hapa wa Tanzania wameniona wananiita model. Wanaambia ule ni model yupi ule comedian? Kanyamaza tu nikasema ni sawa. Na ni Watanga.
Unaiona wapi Cheka Tu baada ya miaka 5 baadaye?
Wakiendelea hivi na kuipangwa hivyo serious vile ilikuwa imepangwa hii ya jana, wanaenda mbali, wanaenda mbali sana. Kitu moja lazima kuwe nayo ni discipline, discipline ya kazi. Namba mbili, lazima hiyo vision ya kugrow industry ikue. Kama haiko itakufa. Lazima wapate ile vision wakimbie nayo. Unajua maono, waone mbele, waone tunaweza toboa. Wavumilie, wasianze kupigana mapema. Wangoje industry ikishamea iwe ndio hii imebobea, then hapo mnaweza fanya vile mnataka. Lakini kabla ifike hapo, lazima muwe wapole, mrelax, muagree nyinyi wote kama comedians, mkae msonge mbele pamoja. Huko Cheka Tu miaka 2-3, watatufikia. Kwa sababu sisi tulikuwa tunatafuta njia, lakini unaona sasa sisi tunawaonyesha njia. Kwa hivyo itakuwa rahisi kwao kuliko vile sisi tulianza tukijitafutia njia. Kwa hivyo itamea, iko na potential na ni nzuri, na Watanzania ni watu wanakaa wanapenda comedy sana.
Refresh.